Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam. Wa an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu, hadithi kutokana na Sahl ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu amlie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, sintani la turaddani, sintani la turaddani. Na humu umeandika na sherehe dawatani, yani dua mbili. Da'watani, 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 da'watani bifati dali muhmala tathniyati da'wa almaratu min ad-du'a. La turaddana, turudishwi dua mbili. Thintani, vitu viwili, la turaddana, virudishwi. Au qallama turaddani, au chache mno kurudishwa. Adua inda nida, kuomba dua wakati wa adhan, wa inda albasi, na wakati wa vita. Hina yalhamu ba'dahum ba'dha, wakati wanaumana baadhi yao kwa baadhi. Wa inda albasi, na wakati wa vita. Hina yalhamu ba'dahum au ba'dahum, naam, ameandika ba'dahum ila ba'dha, wakati wanaumana kati yao baadhi kwa baadhi. Rawahu Abu Dauda bi isnadi sahih. Hadithi amepokea Imamu Abu Daud rahimahullah kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Naam. Tushasoma hadithi nyingi nyuma huko. Baada ya adhana mpaka ikama kuna hadithi pia inataja nyuma huko. Ni dua zinajibiwa. Utakiomba na mambo yake muhimu avizie adhana. Adhana kisha kuadhiniwa aombe dua zake, we anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, ndio wakati wa kujibiwa dua kabla ya ikama. Na pale pia jamaa anapokimu sala pia pale pia ukiinua mikono ukaomba dua pia ni pale pa kujibiwa. Hasa hadithi hii inasema sehemu mbili, mambo mawili, dua hazirudishwi au chache mno kurudishwa. Zikirudishwa basi jua ni mtu ndio mwenye matatizo. Ana mambo ambayo yale ya kukosekana sharti za kukubaliwa dua, kama ile hadithi aliyosema Mtume sallam ile, kataja kazungumza huko nyuma, kisha akafika thumma dhakara rajula, akamtaja mtu yutilu safara, yutilu safara, anarefusha safari, yamuddu yadayhi ila samaa, anainua mikono yake juu, yakulu ya rab ya rab, anasema ya rab ya rab. Na hii ya rab ni katika sababu za kukubaliwa mtu dua. Ukisema ya rab ya rab, ukisema mara nne katika dua yako, basi ni katika sababu za kufanya wewe ukubaliwe dua zako. Sasa Mtume akamtaja mtu anainua mkono wake kwanza, akasema yutilu safara, ujamaa anarefusha safari. Ash'atha, ana manywele kwanza yuko timtim, nywele zake timtim. Ash'atha akhbara, kajaa mavumbi, ni mwenye mavumbi manake. Hizi zote ni sababu za idhlali, kuonekana mtu dhalili akubalike mbele ya Mwenyezi Mungu na dua zake. Uone ile swala ya mvua ile, anaambiwa watu watoke vikongwe, maskini, waliokuwa watu watoke na nguo chakavu, tena wageuzwe wavae maguluba, nje ndani ndani nje.
Watoke na wanyama na vizere yote kuonyesha unyonge, Mungu apate kuwakubalia dua yao. Sasa na huyu ash'atha, nywele nini, yuko nywele timtim, akhbara kaja vumbi, yamuddu yadayhi ila sama, anainua mikono yake juu, anasema ya Rab ya Rab. Zote hizo ni vitu ambavyo vikubaliwa dua zake. Lakini Mtume akaendelea kusema wa mat'amu haramun, lakini chakula chake cha haramu. Wa mashrabu haramun, lakini na kinywaji chake pia, kinywaji chake haramu. Waqad ghudhiya bil haram, pia mwenyewe kakulia kwa haram. Nyumbani ile ration chakula kile, jamani, faida ya pombe tu au pesa za kamari au pesa za unga au pesa za riba, toka udogoni anashibishwa kwa hali hiyo. Fa anna yustajabu lahu, wapi atajibu dua mtu kama huyo? Sasa hizi ndio akasema au qallama turaddan, au chache mno kurudishwa. Inawezekana karudishwa mtu mambo kama haya aliyotaja Mtume sallam, ikikosekana mtu anakula haramu, anakunywa haramu. Addu'a inda nida, addu'a inda nida, dua wakati wa adhana. Hapa akasema wakati wa adhana, ay al-adhani wal iqama, unaona yani baina adhani iqama, pale pakiadhiniwa pia ukiomba dua inajibiwa. Baada ya adhana mpaka wakati wa iqama dua inajibiwa. Jamaa yule muqimu akikimu yule muadhin akikimu swala pia ukainua mikono dua, ukaomba dua, Mwenyezi Mungu anakujibu dua. Ni sehemu za kujibiwa, mtu ana mambo yake, mtu siku zote akaya apatilize sehemu kama hizi. Mvua ikiteremka pia wakati wa kujibiwa dua, mfahamu eh? Baada ya swala faradhi ni pale pa kujibiwa dua. Sehemu tukufu tukufu zile ni sehemu za kujibiwa dua. Mikusanyiko ya watu kwenye watu zaidi ya 40 na walimu ni sehemu za kujibiwa, yani ziko sehemu nyingi. Wa inda albasi, na wakati wa vita, hina yanhamu ba'dhuhum ba'dha, wakati wakiumana baadhi yao kwa baadhi, shaingiana watu kupigana pale, unaomba dua, unaomba dua ya ushindi, Mungu anakujibu dua yako. Rawahu Abu Dawud wa bisnadi sahih. Naam. Faida hadithi hii anasema fi istihbabu duai inda nidai wa inda safi fi sabilillahi taala, inapendekezwa nasuniwa mtu aombe dua wakati wa kusikia adhana na wakati wa kwenye safu za kivita, katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Wa hina yanshabu alqitalu ma'a llahi taala, na vita vikiumana baina maadui wa Mwenyezi Mungu mtukufu, Waislamu pia na maadui wa Mwenyezi Mungu makafiri. Fa innahu fi hadhaini alwaqtaini, katika hizi nyakati mbili hizi, mujabu biidhnillahi taala, hujibiwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu au kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahu a'lam. Wa an Anas radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwende radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha ghaza, anapopigana vita, qala, usema Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Dua hiyo uomba Mtume sallama, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta adudi, wewe ndio mwenye kunusuru mimi, adudi, wewe ndio mwenye kunusuru mimi. Tupo? Naam, manake ai nasir, nasiri, naam, wa nasiri, na wewe pia ndio mwenye kunusuru mimi. Atfu yubani, anasema atfu tafsiri, imeatifia maana moja si tafsiri eh. Hiyo adhuli maanake nasiri wa nasiri, pia atfu na tafsiri. Bika yani wahdaka, peke yako, kwa ajili yako wewe tu. Ahulu ndio antakilu, manake min makanin ila ghairi au shanin ila ghairi, kwa ajili yako peke yako mimi ndio naweza kutoka katika jambo, nikatoka hapa nikaingia kwingine, au kutoka katika jambo fulani kuingia ndani ya jambo jingine, ndio hiyo ahulu. Wabika asulu, na kwa ajili yako mimi ndio napata na asul, maana ala adai dini, ndio nawachupia maadui wa dini. Kama wasaba alaihi, maana ameandika wasaba alaihi, idha wasaba alaihi, anapomchupia, maana asul, maana idha wasaba yasibu, na kumchupia adui. Kwa ajili yako wewe tu mimi ndio naweza kumchupia adui, kumfikiria. Sawa eh? Wabika, na kwa ajili yako kwa peke yako, ukatilu, mimi ndio napigana.
Fa fi ta'ridhu bi tariqi husuli an-nasri wa annahu al-khuruju an an-nafsi wal-i'timad ala Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Abu Daud, hadith amepokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi rahimahumullah. Wa qala hadithun hasanun. Pia amesema fi katika Jami Saghiri, wa rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi wa Dhiya al-Maqdisi rahimahumullah. Naam. Faida hadithi hii anasema yustafadu min alhadithi, upatikana faida katika hadithi hii, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallam kana idha arada alghazwa, anapokuwa anataka kupigana vita, tawajjaha ila Allah ta'ala biduai, huelekea kwa Mwenyezi Mungu kwanza kaomba dua kabla ya kuingia vitani, anaomba dua, ataomba ushindi. Anacheza mpira anataka kutomelekea, anaomba dua. Je, vita ndio muhimu? Mfahamu, vita ndio muhimu. Watu waombe dua kweli kweli. Wa talaba an-nasra, na anataka nusra, ushindi maana, wal auna minhu subhanahu wa ta'ala, na msaada kutoka kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La rabba siwahu, hakuna mola isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Fa alayhi al-mu'tamad, kwake ndiyo mategemeo. Wa minhu an-nasru wal madad, na kwake Mwenyezi Mungu inapatikana nusra, ushindi, wal madad, na msaada. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, Abi Musa al-Ash'ari yake Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amliradhi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa idha khafa qauman, akihofia watu, akiwa na hofu na watu, qala, wasema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Usema dua hiyo, akiona kuna watu wana vitimbi anawahofia, ana hofu nao, basi usoma dua hiyo, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakujalia wewe katika shingo zao au maadui hawa, wa na'udhu bika min shururihim, na tunajilinda kwako na shari zao. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna, hakika yetu sisi, najaluka, tunakujalia wewe, ay najalu amraka au hukmaka, tunajalia jambo lako, amri yako au hukumu yako, fi nuhurihim, katika shingo zao. Fayadfa'uhum dhalika amma yuridun, basi Mwenyezi Mungu atawaepusha wale dhalika na hilo, amma yuridun, kwa wale wanalotaka kulifanya wale maadui. Kiomba ndio kuna watu mkusudia shari, kusoma dua, basi Mwenyezi Mungu ataepusha shari lao kuja kukufikia wewe shari lao. Wa naudhu bika, ay na'tasimu bika, tunajihifadhi kwako, tunajilinda kwako, min shururi, na shari zao. Fihi, katika maneno haya, atahassunu bi asma'illahi ta'ala, ni inaonyesha kwamba inatakiwa mtu kujikinga, kujitia kama ndani ya ngome kwa majina ya Mwenyezi Mungu tukufu, kuyatumia majina ya Mwenyezi Mungu. Allahumma inna najaluka, Allahumma, naona jina la Mwenyezi Mungu hilo. Walladhu bihi wallaja'u ilayhi ta'ala fima yanzilu min insani, yani kukimbilia kwake Mwenyezi Mungu mtukufu na kujilinda kwa yale ambayo anamshukia mtu, mimma yashfiqu min, ambayo ana hofu, anaogopa. Wa annahu la yunafi at-tawakkul, na hii haipingani kwamba ati kamekosekana tawakkul kwake, kuona kwamba kuna hofu jambo linaweza kumdhuru, kisha akaelekea kumuomba Mwenyezi Mungu dua kama hii, kwamba aonekane kwamba hana tawakkul, kwa nini mbona akubali tu matokeo. Haipingani kwamba wewe hukumtegemea Mwenyezi Mungu, bali ndio inapotakikana hasa ujilinde kwake Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Dawud bisnadi sahih. Pia warahu Ahmad wal Hakim fi al-Mustadrak wal Baihaqi fi Sunan kama fi Jami' Saghir rahimahumullah. Imekwisha hadithi hapo hiyo. Inaonyesha hakuitilia sherehe, ishapitwa hadithi kama hii nyuma, tumeipita hadithi hii, tumepita nyuma. Tayib. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mtukufu daraja mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema alkhailu maqudun fi nawasiha alkhairu ila yaum alqiyamah, muttafaqun alayh. Alkhailu, farasi, farasi huyo.
Tayib, maqulun fi nawasiha, aliyefungwa kwenye utosi wake pale. Utosi ni ile sehemu ya kipaa hapa juu. Naam. Tayib, nasema huyu farasi huyu, watu wanaraka leo tutakwenda shuleni. Ma khairu ma alkhairu fi nawasiha, alkhairu maqul. Kwa hivyo anasema alkhailu maqulun fi nawasiha, farasi yaliyofungwa kwenye utosi wake, Yani huyu farasi makusudio kafungwa kazuiliwa kwa ajili ya jihadi tu. Kitokea jihadi anatolewa kwenda, basi farasi huyu ana nyuma kule tumepita hadithi, kuna farasi aina tatu wale. Kuna farasi kiwekwa kwa ajili ya jambo hili, kuna farasi mwingine kiwekwa kwa lengo lingine, kuna farasi mwingine kiwekwa mtu kamweka kwa ajili ya gogi kujifakhiri naye tu, mimi naye mnyama huyu mzuri, mfano. So huyu ana fadhila kubwa, ndio alkhairi, khairi yake ila yaumil qiyama, unaandikiwa thawabu tu wewe. Farasi ule umemweka kwa ajili ya jihadi, umemweka unampa malisho kwamba huyu hasa akitokea jihadi tab aingie kazini, basi kuna ujira unalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Anasema hapa fawaidul hadithi, katika faida hadithi, fi istihbabu ribatil khayli, katika hadithi hii ina kwamba inapendekezwa kufunga farasi, kumzuia kumfunga, ribat kumzuia kumfunga, mfahamu Waqtinauha lilghazwi, na kumweka ndani, iktinao kuweka kitu kuzuia ndani, ndio kama dhahabu na fedha, iktinauhuma haram. Chukua dhahabu tu na fedha ukaziweka ndani haram. Basi kwa sababu akiba yangu hii haram, dhahabu na fedha. Hata mwanamke labda achukue aseme mimi hizi ni vipambo vyangu nitavivaa, hata kama anavaa anavyo atavaa hivi, kesho atavaa vingine, lakini asiviweke ndani kwamba ni akiba, ni kosa. Kama anavaa anajipamba hakuna makosa. Basi farasi huyu ukimweka unapata thawabu. Waktinaiha lilghazwi, kumweka ndani akiba kwa ajili ya vita. Wa qitalu adaillahi taala, na pia hadithi inafahamisha kupigana na maadui wa Mwenyezi Mungu. Wa anna fadlaha, na kwamba fadhila zake, wa khairaha, na khairi yake, wal jihadi, na jihadi, baqin, zenye kubaki ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Fadhila zake zinapoandikwa, wale jamaa washapigana vita, wale masahaba wote wale waliopita nyuma walipigana vita, walikuwa wameka wanaandikiwa mpaka siku ya kiyama, mpaka washakufa. Zama watu wameshikilia hadithi, innamal a'malu, inasema ile hadithi ile, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Basi hii tu ndio anajua, na humu tushasoma. Na yule nani almurabit yule inaandikwa mpaka zile amali zake zile anazofanya zinaandikwa ila yaumil qiyama. Tumesoma hadithi. Sasa kuna watu wanajua hadithi ile tu. Sasa na huyu pia aliweka farasi jihad, sababu zake. Kuna watu wanakuwa maudai wakizungumza akifa mwanadamu imekatika mali yake, basi kuna watu amali zao za kwenda sababu za hawa inaandikwa, sababu alimfunga farasi kisha pigana vita ameshakufa farasi kishakufa, lakini thawabu zinaandikwa ila yaumil qiyama, siku kiyama. Ana mambo hayo. Haya, akaendelea waqitalu ala ilahi ta'ala wa anna fadla, na kwamba fadhila zake, wa khairaha, na khairi yake, wal jihadi, fadhila zaidi vita na hiyo ribati kuweka farasi, wal jihadi, na jihadi, baqin, ni kubaki ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tumesoma hadithi ngapi? Na tumesoma hadithi nne.
Tusome na hii ya tano fupi nayo. Wa an Urwata al-Bariqi radhiallahu anhu, hadithi alikuwa na Urwata al-Bariqi, huwa al-Ja'd wa yuqalu ibn Abi al-Ja'd wa qila ismu abihi Iyad wal-Bariqi bil mu'ad ar-ra'i wal-qaf, sahabiyun sahaba, sakana al-Kufa, amefanya ukazi wake katika mji wa al-Kufa, wa huwa awwalu qadhi biha, ndio kadhi wa mwanzo alikuwa Kufa. Kharaja hadithahu al-jami' kadha fi takhrib at-tahdhib. Naam, tuanze tumbele. Naam, anasema qala, amesema radhiallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtukufu daraja sallam amesema, alkhailu maqulun fi nawasiha, farasi alofungwa katika utosi wake, alkhairu ni bora ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Alajru wal maghnamu, alajru wal maghnamu, ajru malipo yale, ay athawabu almurattabu ala rabtiha, thawabu ambazo zimetungamana kwa sababu ya kumzuia kumfunga. Wa huwa khairun ajili, hii ndio khairi hapa duniani. Wal maghnamu, na ndio ghanima, alladhi yaktasibu, ambayo yeye anachuma, min mali kafara, min mali kafara, kutokana na mali ya makafiri. Wa huwa khairun ajili, na hiyo ndio khairi ya akhira. Wal ajru wal maghnamu badalu min al khairi. Naam, mambo ya lugha hiyo. Muttafaqun alayh. Hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Faida hadithi hii, hadithi anasema fi alhadithi targhib fi alghazwi ala alkhayl. Katika hadithi at-targhib, kuna raghib, kuraghibisha, fi alghazwi, kupigana vita, ala alkhayl, juu ya farasi. Wa fi, na hadithi hii aidha vile vile bushra bi bakai islami, kuna ni bishara kwamba Uislamu utabaki wa ahli, na watu wake, ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Kusema alkhailu maqudu fi nawasiha alkhairu ila yaum alqiyama alajru wal maut. Hii hadithi ina pia inajulisha kwamba Uislamu utabaki. Naam, lianna man lazama baqa aljihad, kwa sababu yule aliyelazimiana na kubakisha jihadi, baqa almujahidina, ni kubakia kwa wale waliopigana jihadi. Wa hum nao almuslimuna, ni Waislamu. Wa huwa mithlu alhadith alakhar, mfano hadithi nyingine, lan yabraha hadha ad-din qa'ima, lan yabraha hadha ad-din qa'iman, haituacha kuwa hii dini yenye kusimama. Tuqatalu alayhi asabatu muslimin, tukatilu, wanapigana kundi katika Uislamu juu ya dini hii, hata takuma saatu, mpaka tasimama kiyama. Rawahu Muslim. Kwamba Uislamu utabaki mpaka tasimama kiyama, lakini kabla ya kusimama kiyama kwa muda mchache wataondoshwa watu wema wote, utapita upepo ule mwepesi wa kuchukua roho zile kwa wenye imani wale watakaobakia pale, watu watakuwa ni watu waovu, ndio watakaobaki mpaka kija kuwasimamia kiyama wako wao katika ardhi, watu waovu tu, hata imani hawana. Naudhu billahi min dhalik. Tayib, alafu asema rawahu Muslim. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala fi hadha al-hadith ma jiz lafdhi, katika hadithi pamoja na ufupisho wa lafdhi yake, min albalagha, kutokana na balagha, wal udhuba, wal adhuba, na kilabda na utamu, ma la mazida alayhi, sio na mazidi juu yake, fi husni, katika uzuri, ma aljinasi sahli alladhi baina alkhayl wal khairi, jinasi hiyo baina alkhairi, mambo ya balagha, kuna herufi hizo ndio inaitwa jinasi. Aya, waqala al-Khitabi rahimahullah, al-Khatabi rahimahullah ta'ala, wa fi, ndani hadithi isharatu, kuna ishara ila anna al-mala alladhi yaktasibuhu, ile kwamba ishara ile mali anayochuma mtu bitikhadhi alkhayli, kwa sababu ya kuweka farasi ndani, min khairin, kutokana na khairi, wujuhi al-amwal, wa kutokana na sampuli za mali, wa atyabi, anaweza kuwa nzuri. Maana yake mtu anachuma kichumo cha halali, amchukue farasi amweke ndani kwa kichumo cha halali, afanye hivyo. Wal arab tusamba almal khaira, na Arabu sema sasa ile farasi yule ni mali iliyokuwa ni bora sana, mtu aliyochukua kaiweka kwa ajili ya jihadi. Na wal arab tusamba almala, wal arabu tumsi almala khaira, sio au tusame wewe hujatuelewa. Nimegeuza nafikiri ni tusami almala khaira, Waarabu wanaita ile mali kwa khair. Hapa andika tumsi vipi?
Waqala Ibn Abd al-Barri rahimahullah ta'ala fihi, katika hadithi hii, isharatun ila tafdili al-khayli ala ghairiha min ad-dawabi, ni ishara ya kufadhilisha farasi kwamba ni bora juu ya wanyama wasiokuwa farasi katika wanyama. Lianahu lam yati anhu sallallahu alayhi wasallam fi shay'in ghayruha mithlu hadha al-qawl, kwa sababu kuja kutoka kwa Mtume sallam katika kitu isipokuwa farasi, isipokuwa mfano kauli hii tu basi. Wa fi an-Nasai an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, An-Nasai rahimahullah anasema lam yakun shay'un ahabba ila Rasul sallam min khair, hakuna kitu chenye kupendeza mno kwa Mtume sallam kuliko farasi. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Allahu wa rasuluhu muwaffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah.